Mm.
By the way, Gidi, niko na jamaa moja jana akanishtua sana, anaitwa Lincoln Linkwa.
Mhm.
Sasa akanambia huyo mwenzako Gidi akiandika insha na kile Kiswahili chake hata mwalimu hawezi mfailisha, maana akielewi.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Yaani Kiswahili chako kiko juu sana. Hata mwalimu hakuna haja misamiati waanza nayo insha.
Eh.
Mwalimu asema hii tayari anakupatia A.
Eh.
Jamani, nifurahisha sana, naambia bana, ule mwenzako bwana anajua Kiswahili sana ule.
Eh.
Anajua Kiswahili, ile Kiswahili yake ni ngumu. Hata Mswahili, hata mwalimu akiandika insha huyo, mwalimu atashindwa aanzie wapi, atasema tu okay, alama ni A, nimemaliza.
Kabisa. Anashindwa tu.
Maana mwenyewe akielewi.
Haya. Haya. Nimelewa kile ambacho unasema Bwana Mulee.
Yes.
Nitajirekebisha.
No, by the way, he was very serious, this guy. Si mambo ya mzaha.
Eh. Si mzaha.
Gidi, unajishuku kwa nini?
I was having lunch with him.
Eh.
Kwanza ni medic, akaniambia bana, kile Kiswahili cha Gidi bwana, ndugu yangu, enda umwambie hata mimi mwenyewe anikanganya.
Eh. Eh.
Amefanya nimenunua kamusi natembea nayo. Akiongea tu kuna maneno na kama ni ya kweli.
Tosha. Ningependa kumshukuru sana mwalimu wangu wa Kiswahili Miss Ombwara ambaye sasa hivi anafundisha katika chuo kikuu cha Kenyatta. Yeye ndiye alifundisha Kiswahili, yes.
Ati Mrs. nani?
Ombwara.
Okay.
Ombwara.
Yes.
Okay.
Haya basi.
Sawa basi.
Bwana Yusuf, hata wewe umekubali kwamba Kiswahili changu iko juu?
Gidi, nimekubali Kiswahili chako kimeboreka, lakini sifikiri kama ni kwa hisani ya Madam Ombwara ama Mr.
Eh. Eh. Ni kwa hisani ya
Hiyo nafikiri ni public knowledge.
mali nimelelewa.
Bidii nafikiri Juma amechangia misamiati, lakini wewe Kiswahili chako chenyewe ni kizuri.
Si mimi ndo nimekufundisha Kiswahili hapa bwana.
Misamiati ya Bwana Yusuf sijaitumia hata moja kwa sababu yani kanganya sana.
Yusuf. Staff tie bana, watumia staff tie hapa kila siku.
Karipia. Kwaheri ya kuonana, asante.